Okay, asante sana kwa washikaji zetu wote ambao wanaendelea kuitolea macho DAR Town TV. Hakika upo sehemu salama na unasikiliza na kutazama kile kilichokuwa bora zaidi, au sio bana eh? Yes, habari ambazo zimetrendi sana barani Afrika za kimichezo ni kuhusiana na aliyekuwa kiungo mkata shombo wa klabu ya Chelsea barani ya Ulaya, Ngolo Kante, au sio bana eh? Wiki nzima Ngolo Kante alisafiri, maana tunafahamu Chelsea ilimuuza Ngolo Kante kunako vilabu vya Saudia ambavyo kuna pesa mingi sana, na Chelsea Ngolo Kante ambaye alianza safari yake ya mpira kuonekana kunako klabu ya Leicester City ambayo ilichukua ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza. Leicester City unakumbuka, unaikumbuka ile akina Jamie Vardy, wakina Mahrez, wakina Drinkwater na wengine wengi sana. Ngolo Kante alienda Chelsea na akafanikiwa kutenda kuchukua kama ligi kuu mara nyingine akiwa na Chelsea, na so far so good. Pia Ngolo Kante ashachukua man of the mchezaji bora wa mwezi mara nyingi na kiungo bora kunako ligi kuu ya Uingereza. Ngolo Kante alikuwa anadaiwa analipwa zaidi ya milioni 500 kwa wiki na Chelsea. Sasa hivi anavuna zaidi ya milioni 800 kwa wiki kunako klabu yake hii mpya. Ngolo Kante ambaye amekuwa na maisha ya kawaida mno. So story iliyokuwepo sasa wiki hii, Ngolo Kante alisafiri kutoka Ufaransa mpaka nchini Mali ambako kuna historia ya wazazi wake walipokuwa wametokea. Jambo pekee lilompeleka Ngolo Kante huko Mali kwanza ni kwenda kuoa mwanamke anayempenda yeye tena mwenye dini. Ngolo Kante pamoja na ubilionea aliyokuwa nao anaishi maisha simple sana. Hata unaweza ukasema wakina Mpanzu wana maisha makubwa kuliko Ngolo Kante. Kumbe we huyu jamaa ana pesa mingi sana. Kwa wiki tu anaingiza zaidi ya milioni 500 kama mshahara nje ya dili zingine zingine na posho. Lakini Ngolo Kante ameonekana akiishi maisha ya kawaida sana kwenye mitaa ya Bamako, kanunua nyumba kwenye asili yao ambao wazazi wake walitokea huko Mali, na cha kushangaza kabisa ambacho kimewastajabisha, ameoa mwanamke wa kawaida tu, na watu wengi wamekuwa wakizua gumzo kwamba why Ngolo Kante ameacha wanawake wazuri na ameenda kuoa mwanamke. Nimepita peji nyingi za Kitanzania kwenye Instagram wanadai ameenda kuoa Muha wa Kigoma, lakini sio kweli, ameoa kwao Mali, na huyo ndo mwanamke unayemwona, mke wake unayemwona hapo kwenye picha. Ngolo Kante ambaye ni muumini wa dini ya Kiislamu, yeye mwenyewe amekadiriwa kusema anapenda sana kuishi maisha simple. Kipindi pia yuko Chelsea alikuwa anatumia simu ambayo imepasuka pasuka mno, simu ambayo aliidondosha kioo kikapasuka, lakini kwa kuwa ilikuwa inafanya kazi akasema sina sababu ya kutafuta simu nyingine. Ebane, huyo ndo Ngolo Kante boy. Kibongo bongo, mchezaji gani ambaye unamjua ana pesa ama star gani ana pesa alafu anaishi simple tu? Unaweza kuifuatilia DAR Town TV kila vipindi vinavyokuwa updated kwa kusubscribe tu YouTube channel yako hapo kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama DAR Town TV. Na kama bado hujasubscribe, make sure unaigusa, itakuja alama ya kengele, iguse tena ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu moto moto.